Hi, good evening. Welcome back to Art Kiswahili with Nancy Grace. Habari za mchana, karibuni tena kwenye kipindi changu cha Kiswahili. Let's learn together, let's know more about Kiswahili, how to use it in our day-to-day activities, how to express ourselves in this beautiful, beautiful language. Welcome all of you. If you're new to my channel, don't forget to subscribe and hit that notification button. Leave a comment, share with your friends, and let's grow together. In today's lesson, we are going to be learning about Swahili questions and answer. So I'm going to be giving you an example of a Swahili question, how you can ask it, and the reply that is expected or that you can expect from the other party to give to you. Number one, the questions. Habari yako. Habari yako. How are you? I am fine, thank you. Njema nashukuru. Njema nashukuru. Number two, jina lako nani? Jina lako nani? What's your name? Ninaitwa Kadzo. Ninaitwa Kadzo. I am Kadzo. Number three, unasoma wapi? Unasoma wapi? Where do you school? Ninasoma shule ya Ronald Ngala. Ninasoma shule ya Ronald Ngala. I school at Ronald Ngala. 4. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Where do you live? Ninaishi Nairobi. Ninaishi Nairobi. I stay in Nairobi. 4. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi? How old are you? Nina miaka 13. Nina miaka 13. I am 13 years old. 6. Uko darasa la ngapi? Uko darasa la ngapi? Which class are you in? Uko darasa la ngapi? Which class are you in? So up to this point, I believe you've seen the way the questions are flowing and the answer. So I'm giving you the question in Swahili and the English version of the same question for easier understanding. And then we do the same with the answer, Kiswahili and the English version of the answer. Answer. Niko gredi la tisa. Niko gredi la tisa. I am in grade 9. 7. Unapenda somo la sayansi? Unapenda somo la sayansi? Do you love science? Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. 8. Nafurahia kukutana nawe. Nafurahia kukutana nawe. I'm happy to meet you. Nafurahia kukutana nawe. I'm happy to meet you. 9. Unapenda chakula gani? Unapenda chakula gani? What's your favorite dish? Ninapenda samaki kwa ugali. Ninapenda samaki kwa ugali. I love fish and ugali. Ninapenda samaki kwa ugali. I love fish and ugali. 10. Je, wewe huenda sinema mara kwa mara? Je, wewe huenda sinema mara kwa mara? Do you go to the cinema often? Do you go to the cinema often? Ndiyo, mimi huenda sinema mara kwa mara. Ndiyo, mimi huenda sinema mara kwa mara. Yes, I go to the cinema often.
Yes, I go to the cinema often. 11. Unaupenda muziki wa aina gani? Unaupenda muziki wa aina gani? What's your favorite genre of music? Unaupenda muziki wa aina gani? What's your favorite genre of music? Naupenda muziki wa rumba. Naupenda muziki wa rumba. I love rumba music. 12. Je, utaenda kwenye tamasha ya rumba mjini? Je, utaenda kwenye tamasha ya rumba mjini? Will you go to the rumba concert in the city? Will you go to the rumba concert in the city? 13. Ndiyo, nina tiketi ya Ijumaa. Ndiyo, nina tiketi ya Ijumaa. Yes, I have a ticket for Friday. Yes, I have a ticket for Friday. 14. Kwaheri, fika nyumbani salama. Kwaheri, fika nyumbani salama. Goodbye, get home safe. Goodbye, get home safe. Nawe pia. Nawe pia. You too. Nawe pia. You too. We've come to the end of today's lessons. I hope you've learned something. Tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Natumai kuna kitu ambacho umeweza kupata. If you would love to learn more, you can hit me up on my WhatsApp. My number is on my bio for other private lessons if you are interested. Otherwise, you can still look at my past content, teach yourself something, practice, practice, practice. Practice is the key of learning a new language.